Ni asubuhi njema Jumapili ya siku ya leo, ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tuliweza kuanza pamoja naye hiyo siku ya Jumatatu wakati ambapo tulikuwa tunaanza hii wiki. Na hakika Mungu amekuwa ni mwaminifu kwetu, na imechukua tu nguvu zake na mkono wake kufika siku ya leo na kuona wakati ambapo tunamalizia wiki tukiwa tumebarikiwa naye. Pia ni siku ambayo ni siku ya kuabudu, ni siku ya kuenda makanisani. Na kabla hajaweza na kufika kanisani, ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Canon Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni atakuwa anatubariki na neno la Mwenyezi Mungu kutumiminia hizo baraka zake, ili tukaweza na kuanza siku tukiwa tumebarikiwa, na wakati ambapo tunaenda makanisani tukaweza na kuenda tukiwa tushapokea baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi. Basi karibu ili tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Canon Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Nashukuru ni kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupa tukaweze kushiriki neno lake kwa pamoja. Na kabla ya kusoma neno, tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu unayetupenda, tujali. Ndio maana siku ya leo utazungumza nasi. Maana tunaomba kwako ukatusaidie tunapoenda kusikia mausia yako Bwana, nena kwa sababu tunasikiliza. Bwana, nitumie kama chombo chako nikanene sauti yako siku ya leo, na kwa pamoja tukabarikiwe. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neno la siku ya leo tutatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari huo wa 9. Nitaanza mstari wa 9 na nisome wa 10, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100, akazaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. Na hii neno siku ya leo tutaweza kujua hatari ya kutotii. Hatari ya kutotii. Kifungu hiki cha 11 kitabu cha Mwanzo kinazungumzia juu ya Babeli, mjengo wa Babeli, na Biblia inazungumza kuhusu ujenzi wa huu mjengo, na kwa wale waliokuwa wanaujenga, madhumuni yao ama maazimio yao yakatofautiana na maazimio ya Mungu. Sababu alisema acheni tuujenge mnara huu ufikie Mungu, tumfikie Mungu. Na lengo lao kufika kwa Mungu, Mungu akaijua. Na ukianza kusoma mstari wa kwanza utaona vile walivyofanya ndiposa waweze kuweza kujenga mjengo huu mkubwa. Mstari wa 5 unasema Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao moja ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kufanya. Akaona ya kwamba wamejitolea kuweza kufanya kinyume na maadili ya Bwana. There are consequences of rebellion. Kuna hatari ya kutotii.
Kwenda kando ama kwenda kinyume na matakwa na mapenzi ya Mungu. Naye Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hawezi kushindana na mwanadamu, akasema basi, mstari wa 8, Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote. Hatari ya kutotii. Na katika kutawanywa kwao kumeharibu umoja wao, kumeharibu malengo yao. Hawataweza kuendelea tena kwa lugha yao moja, kuweza kuendelea kukosea Mungu. Akawatawanya wakaenda katika ulimwenguni kote, wakatawanyika kila mahali, kila mmoja na njia yake. Hii inatufundisha nini siku ya leo? Wateule wa Bwana, neno Bwana Mungu wetu, Biblia inasema ni Mungu mmoja. Tumpende huyo Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kujipeana kutafuta uso wake. Kutotii kutaleta shida katika maisha yetu, shida ambayo itaweza kuleta uzao wake ama mazao yake ni kutofanikiwa. Na lengo la mwanadamu hata kufanya kazi, kuchakarika katika ulimwengu huu ni kufanikiwa. Na swali kuu siku ya leo ni yale mambo unafanya ukaweze kufanikiwa, ile lugha unayoitumia ukaweze kufanikiwa, ile jambo ambalo unatumia ukaweze kufanikiwa. Je, Mungu akiwa juu mbinguni anaendelea kupanga vile atashuka akaweze kutawanya lugha hiyo, akaweze kutawanya matendo yale, akaweze kutawanya ule umoja, kwa sababu ule umoja ni umoja ambao haustahili, ni umoja ambao hauwezi kumpendeza Mungu. Unatafuta njia ambazo utaweza kufanikiwa, njia tofauti. Naye Mungu akiwa juu mbinguni anatazama na anaona ya kwamba hii halitanifaa. Tusingoje mpaka Bwana aweze kutawanya lugha zetu. Tusingoje mpaka Bwana aweze kutawanya matendo yetu. Tuweze kutii neno la Mungu linavyosema. Kama Biblia neno la Mungu linasema kwamba tumtegemee yeye peke yake, tumtegemee yeye peke yake. Kama neno lake linasema tumtii yeye, tusikize sauti yake, ni hivyo tu, tusikize sauti yake. Kwa maana tusiposikiza sauti yake, kuna hatari ya kutotii. Tusipotenda ambayo ni mapenzi yake, kuna hatari. Na hatari ni ya kwamba hatutaweza kufaulu, hatutaweza kupata tunachoazimia kupata. Kama malengo yetu katika jambo lote tunalolifanya, malengo yetu ni kuweza kumghadhabisha Mungu, hatutaweza kufanikiwa. Tuweze kutii sauti ya Bwana, kwa sababu katika ile hatari ya kutotii, mambo mengi yametokea katika familia kwa sababu ya kutotii. Hatuwezi kuombea familia zetu zikaweze kudumu, kwa sababu tuna njia nyingi za kutafuta vile familia yetu itaweza kusimama. Tunaweza kutafuta njia mbadala ya vile familia yetu itaweza kusimama. Tunaweza kutafuta njia tofauti za watoto wetu vile wataweza kusoma. Lakini haya mambo yote hayampendezi Mungu, kwa sababu tunatafuta na njia isiyostahili, tunatafuta na njia ambayo haimpendezi Mungu. Ataweza kutawanya lugha, na akitawanya lugha watoto wetu hawatasoma. Akitawanya lugha hatutalea watoto na njia inayostahili. Akitawanya lugha zetu hata familia zetu hazitasimama. Na tunahofia kwa sababu kuna hatari ya kutotii. Tuweze kutii sauti ya Bwana vile Mungu ananena katika maisha yetu. Mungu anasemaje mahali ambapo unafanya kazi? Anakuambia ukaweze kufanya kazi gani? Anakuelekeza vipi kwa sababu ya hiyo kazi? Nawe pia unajaribu kutafuta njia zako. Hatutaweza kufanikiwa kwa hili. Atatawanya lugha na hatutaweza kupata mafanikio kwa sababu lugha zikitawanywa. Akiweza kuleta mgawanyiko katika mahali ambapo unafanya kazi, mgawanyiko mahali ambapo katika familia yako, hatutaweza kupata kufanikiwa. Alitawanya lugha zao.
Kwa sababu maazimio yao haikuwa maazimio ya kumpendeza, kwa sababu their goal was not to please him, their goal was not to make him happy. Aliona ya kwamba hawa vile wameshikana mikono, vile wamekuwa na lugha moja, vile wanaendelea kufanya kazi kwa pamoja, malengo yao si kumpendeza huyu Mungu. Naye akaona aweze kutawanya lugha zao. Tukupate tahadhari siku ya leo, zile njia tunazotumia katika kazi, yale maisha tunayoishi katika familia zetu, vile tunavyokaa katika hali zetu. Ukipatwa na hali ngumu, unatumia njia gani kupata amani? Na hiyo njia Mungu akiangalia anaweza kukupea hiyo amani, ama atashuka na kutawanya lugha. Na akitawanya lugha kutakuwa na kudespair. Tutaweza kufa moyo, hatutaweza kufanikiwa, hatutaweza kupata yale tunapaswa kupata kutoka kwake, kwa sababu yeye amechukizwa na matendo yetu. Atakuwa amechukizwa na ile kazi ambayo tunafanya, atakuwa amechukizwa na ile hali ambayo tunaishi. Ni changamoto kwako, changamoto kwangu, tukaweze kujua ya kwamba kuna hatari ya kutotii sauti ya Bwana. Tukaweze kubadilisha mawazo yetu, kubadilisha njia zetu, tukampendeze Mungu asiweze kupatwa na ghadhabu na kushuka na kutuletea hatari katika maisha yetu kwa sababu ya kutotii. Tunapotafakari neno hili lake siku ya leo, tukaweze kuomba sana Mungu atusaidie kwa njia ambazo tunazofanya mambo yale tunayafanya katika familia zetu na mahali ya popote tulipo. Mungu akaweze kutusaidia kusikiliza na kuelewa sauti yake na kuitii ile sauti, ndiposa tukaweze kupata kufanikiwa, tusipatwe na hatari na madhara katika familia zetu, katika hali zetu, ndiposa tukaweze kupata kufaulu na kufanikiwa, furaha, amani katika maisha yetu. Na sisi zote Mungu atubariki na tuendelee kutafakari neno lake mchana na usiku, tuendelee kusikiliza sauti yake na kuitii sauti yake. Bwana na akubariki na uwe na amani ya Bwana na tukaitii sauti ya Bwana. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neno lako. Zidi kutusaidia tukaweze kuitafakari na kuelewa mausia yako. Mnenee mtazamaji wangu, na sote kwa pamoja tukaweze kupata baraka zako na tukaweze kusikiliza sauti yako na kuielewa zaidi sana, kutii unavyosema, kwa Bwana tukaweze kupata kufanikiwa katika maisha haya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Hatari ya kutotii sauti ya Mwenyezi Mungu. Je, umeweza na kuyajua hayo na umeweza na kuyatia maanani? Ni maombi yangu tu ukaweza na kuyatia maanani na ukaendelea na kuyatafakari na ukayaona yakiwa ni ya msaada kwako, na ukajiulize, ni wapi ambapo nimekuwa nikikosa na kutii sauti ya Mwenyezi Mungu? Maana tumeweza na kuona ya kwamba kuna hatari, kuna hatari, na ukipatana na hiyo hatari inaweza kuna kukuacha mahala pabaya. Jiangalie na ujiulize, nimeweza na kuacha wapi? Ni wapi ambapo nimekuwa nikikosa na kutii sauti ya Mwenyezi Mungu? Na maana nimejua hatari zake, nitaweza na kujirudia, kujifikiria tena na kuona kama kuna haja ya kutii sauti yake. Maana kama vile ambavyo kuna hizo hatari za kukosa na kumtii, basi kuna baraka katika kutii sauti yake. Si uchague tu kutii sauti yake, ili hizo baraka na yoyote ambayo tumeweza na kuona ya kwamba yataweza kuambatana na yule ambaye anatii sauti yake, ili akaweza na kuambatana nawe. Mungu akubariki. Mungu aendelee na kukufundisha zaidi kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu. Na ubarikiwe sana. Na nimekushukuru sana mtazamaji wetu, maana kwa wiki yote umekuwa pamoja nasi ukibarikiwa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka.
Na pia mtumishi wa Mwenyezi Mungu Canon, tumeshukuru sana maana umekuwa pamoja nasi kila asubuhi kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu na hukuchoka kamwe. Ni kwa sababu yetu. Mungu akubariki. Mungu aendelee na kukuinua zaidi na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Wewe kwa wakati huu unajiandaa ili ukaweze na kuenda kanisani na kutakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nawe na Mungu akakubariki. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikubebe. Bye bye.